Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa ana an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Naam, aya zetu kwa marejeo ya Surat Saba tulipokuwa tunasoma fadhila alizopewa Nabii Daud halafu Nabii Suleiman, mtu na mwanawe. Kwa kwanza kutaja Daud, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atayna Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Kuhusu habari ya Daudi hapa kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kwa kumpa kutoka katika fadhila zake Mwenyezi Mungu, laqad ataina Dauda minna fadlan, na katika fadhila zake moja ilikuwa kubwa ni kwamba akamchagua kuwa ni mtume na akampa ufalme, halafu akampa sauti nzuri sana, sauti nzuri sana, sauti ambayo inafanya viumbe vingine kuungana na Daudi katika tasbih na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kumsifu Subhanahu wa Ta'ala. Ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr. Halafu jambo jingine alompa, wa alanna lahu alhadid, hichi kitu special ikiwa kinakwenda kinyume na kimaumbile ya vitu, kwamba kama hadid chuma lazima kigumu kipate moto kiunguzwe katika temperature fulani ndio kianze kunini kulainika, halafu kugongwa kwa nyundo, unakifinyanga unakifanya shape unavyotaka, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu kajalia kwamba kamfanyia iwe laini, chuma kiwe laini, anakifinyanga kwa mkono, hahitaji kutia kwenye moto wala hahitaji kupiga kwa nyundo wala kwa kichombo chochote kile cha kulainisha, isipokuwa anafinyanga utakavyo kwa mkono wake. Wa alanna lahu alhadid, kwa sababu katika Qur'ani utakuta vitu vinakwenda kinyume na kama wanavyosema hii ni nature ya kitu kwamba lazima kipate moto kigeuke from state to state, kutoka solid kwa liquid lazima uunguze kwa moto, alafu liquid geuke gas, lazima uunguze zaidi, na ukiburudisha mvuke unageuka maji maji na maji, alafu unakuwa mpaka maji ukitenda friji kwa baridi na kwa barafu, au sio? Kadhalika hizi three states of matter, Mwenyezi Mungu huweza geuza atakavyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio aliumba, au sio? Kufanya chuma kiwe laini, alanna, tumemfanyia kiwe lainan, ukilinganisha na huku wa asalna lahu, tumeifanya iwe sail, yasilu inakwenda, yani idhaba, kuyayushwa, yudhib. Wa asalna lahu aina alqitr, na aina alqitr yani chemchem kamili, maji kama kwamba ni maji mepesi. Na kwa hivyo unaweza kuchukua ukatumia kazi yako kwa finyanga, kwa shape unataka na kwa chochote vile. Ikiwa sisi tunahitajia nini, rojorojo wa nini, wa zege ya nini, concrete kwa ajili ya kufanya zege, na tunatia vyuma ndani. Huyu alikuwa anajenga majengo ya kila aina na vitu vingi sana, na mashetani walikuwa wakifanya kazi kubwa sana Suleiman. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyomjalia huyu chuma kamfanyia kiwe laini, huyu shaba nuhas, nuhas na inaitwa qitr, aina qitr, ain kamili, chemchem kamili kwa wingi inaonyesha. Kwa hivyo hapa, alafu baadaye Kampa neema moja kubwa, fadhila kubwa, kwa kumwambia nini? Kumfundisha namna ya kutengeneza dere, ngao za kuvaa, mavazi ya kuvaa ya chuma, ili nini? Amsaidie katika vita. Njia ya nini? Ya hii katika njia za strategy za kivita, kwamba anatayarishwa ili kwa yote anakwenda kinyume na kutaka kufanya uadui, Suleiman atamweka sawa na Daudi atamweka sawa sawa. Kwa hivyo hapa ile animal sabighatin wa qaddir fi sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Animal, akamwambia fanya, tengeneza nini? Sabighat, nguo za nini? Za chuma kwa ajili ya vita, kujihami, usije ukachomwa chuma na mikuki au ukapigwa na panga nini. Waqaddir fi sardi, kadiria sawa sawa katika nini? Katika nini? Kuunganisha na kutengeneza vile. Yani Mwenyezi Mungu ampa mafunzo kamili katika fadhila alizopewa, mafunzo kamili ya amali kwa ajili ya nini? Ya kufanya hizi ngao, na ndio mwanzo kufanya ngao au vivazi vya chuma kwa ajili ya kujihifadhi katika vita. Halafu waalanna lahu alhadid, sio? Na Mwenyezi Mungu kamjalia Nabii Daudi, ikawa tena baada hapo mfumo wa kutengeneza maguo ya kuvaa majeshi yanayofuatia karne zilizokuja, ikawa watu wanatumia. Hata Saidina Ali inasemekana alikuwa nayo, alikuwa nayo lake, basi lake yeye hajamficha mwili mzima, mgongo wake ulikuwa wazi. Ikawa mmoja anamuuliza Saidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, anaambia ala tattakhidh dir'ika dhahran, ufanye leo ukaziba na mgongo wako. Akamjibu thaqalatni ummi in makantu aduwi min dhahri. Hii kauli thakilatka ummak au thakalatni ummi, kauli inatumika kama kwamba mamako akulilie, au mamako nini amekupoteza, yani kitu kwamba nini kupotezwa mama mtu, kupotezwa na mtoto, jambo la hasara kubwa sana, itakuwa hasara kubwa sana. Thakalatni ummi in makantu aduwi min dhahri, itakuwa manake hasara kubwa, manake hata ifike hadi kwamba mimi nimwachie adui yangu alije kupiga kwa mgongoni, wacha mgongo wazi huu na mfesi kwa ushujaa adui yangu yote manake. Kwa hivyo hii masala ya dira. Halafu tukiondoka hapa katika Daudi tukasoma jana, wali Sulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, wa asalna lahu aina alqitr, hilo moja. Na pia Suleiman tumempa rih, jambo la mwanzo. Na katika Qur'ani kama utaona arih mara nyingi imetumika kuonesha nini? Kuonesha upepo, adhabu, maangamizi. Hivi ndivyo ilivyokuja katika nini? Katika Qur'ani kuhusu neno nini? Rih. Ama riyah kwa plural, kwa wingi, kwa jamaa, imetumika pia mara nyingi na kuonesha riyah ni pepo ambazo zenye kuleta manufaa katika maisha ya binadamu. Upepo unaleta joto, upepo unaleta baridi, upepo unatoka huku, upepo unatoka upande huu, moja kaskazini, moja kusini, moja mashariki, moja magharibi. Pepo hizi ingelikuwa upepo unavuma upande mmoja, inapiga majumba yao au miti yao, nini, itakuwa siku zote inapigwa inapigwa mpaka nini, itakuwa itaathiri, itavunjika majumba. Kwa hivyo rih siku zote kwa singular kimoja tu imetumika kama kwamba nini, ni kitu cha adhabu, maangamizi. Jaatha rihun asif, rihun sarsarin atiya, rihun fiha adhabun alim. Hizi ndizo rihi zilizotajwa katika Qur'an na nyingi nyinginezo kuonesha nini? Kwamba adhabu katika njia za kuangamiza kaumu kadha kadha, moja ni kuleta upepo mkali. Na riyah taban mara nyingi kwa ajili ya faida, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi wa arsalna riyaha lawaqih Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ni takathu ya miti, upepo unasababisha nini? Kuleta jike na huku dume, mbegu ya dume kuingia katika mbegu ya jike moja katika njia, mfano mtende kukutana kwa sehemu ya dume na sehemu ya jike, kwamba upepo unachukua hiyo laqih hii, maana inachukua pollen ile inakuja. Siku hizi inafanya bifili insan, wanachukua ile ya kiume wanakuja kumimina ndani ya kishada chake sijui ndani ya mtende kile, alafu wanatumbukiza ndani, dume na jike zinakuwa pamoja. Wengine nyuki, wadudu wanaruka, wanachukua huku, wanakwenda katika mti wa pili, wanachukua huku kwa miguu yao, wanakuja wanatia huku. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia njia za natural wenyewe tu, kwamba nini? Kajalia upepo, riah inafanya kazi hiyo, wadudu wanafanya kazi hiyo, lakini bifili insan pia binadamu pia anachukua sehemu ya dume ile, anakuja katika mtende wa mtu jike, anatia zile mbegu, inakuwa zikichanganyika, alafu tende zinakuwa. Subhanallah, hii riyah. Lakini sasa ikiwa riyah kwa ajili ya manufaa ya binadamu na faida, rih kwa ajili ya maangamizi. Tayeb, mbona Suleiman kitajua rih moja? Wali Suleiman riha, sio riyaha, au sivyo? Kwa hivyo rih ambapo Suleiman, sikiza, wewe haja yako upepo kwa ajili ya kupeleka masafa makubwa, au sio? Kuonesha nguvu zako, tutakuachia mmoja, lakini wewe unaweza kucontrol kwa amri yako, au sio? Lakini pepo nyingine niachie mimi na kazi nazo. Tumia huu moja wakati unapohitajia. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalia riha. Riha moja hii katika ambazo zisizotajwa riha kwa ajili ya adhabu, ila kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya manufaa na maslaha. Wa Suleiman riha ghuduwa shahrun wa rawaha shahr. Tumeshaelezea jana msafara wa nusu siku kama mwezi, na kurudi nusu ya pili kama nini? Kama mwezi tena. Kwa hivyo anakwenda kwa spidi ya miezi miwili upepo wake, spidi ya mtu anayekwenda kwa kasi kabisa kwa kipando chake kwa miezi miwili, kamjalia Suleimani kazi moja. Kwa hivyo wali Suleimana wa li Suleimana walaqad ataina Dauda minna wali Suleimana walaqad ataina Suleimana minna, takriban maana hiyo. Kwa hivyo wahi wao al-atf kuonesha kwamba na hii pia na mimi je, na wewe mtoto wake pia tumekupa. Wali Suleimana arriha ghuduwa shahr wa ruha shahr, ili moja. Na tumesema kule wa asalna, huko alalna, alalna layin, tumefanya laini alhadid, anaofinyanga takavo, la nyundo wala moto atumia. Huyu kafanyiwa nini? Ain alqitr. Qitr ni nuhas, ni shaba, moja kapoa chuma, moja kapoa shaba. Na shaba huyu anahitajia katika majenzi makubwa, majenzi ambayo binadamu anapata tabu sana, lakini majini na mashetani wanaweza kufanya kazi kubwa sana. Alalna lahu, na huyu asalna bimaana adhabna, tumeyadhubu yani kuyayuka, kuyayushwa. Kwa hivyo ukitazama maana maneno alalna na asalna yanakubiana kwa maana kwa sababu ya kitu kilichokuwa kigumu kifanye kilaini kwa kufanya kitu ambacho nataka kukifanya kutokana na mada hii, madini hii, au sio? Wa min aljinni, na miongoni mwa jini, yani sio wote. Mina aljinni man ya'malu baina yadayhi, wanaofanya kazi mbele yake, biidhni rabbihi. Ingelikuwa biidhni Suleimani bado wangelifanya ujanja na kukimbia kazi na kutegea, lakini madha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye kusimamia, basi usimamizi mkubwa au sio? Biidhni rabbihi. Lakini basi akasema kwamba ikiwa idhni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataki mchezo tena. Akasema sana nasaha kawapa na warning kubwa. Warning yake indhari nini? Waman yazgh minhum an amrina, na yoyote katika wao anajaribu kukimbia, anajaribu kupenya, anajaribu kujitenga, yazgh yani kujitenga hasa, minhum, miongoni mwao, an amrina, kujitenga na amri yetu, kuikimbia amri yetu, kuto kutekeleza maamrisho yetu. Amrina amrullah, we Sulemani we shughulika nao, hakikisha tu kwamba anafanya kazi, lakini mimi naona acha yote atakayefanya hivyo adhabu yake iko tayari. Nudhiqhu, tutamwonyesha adhab min adhabin min adhab min adhab as-sa'ir, adhabu ya moto. Na ikiwa baadhi ya Waarabu zamani walikuwa na desturi ya kuabudu majini, Mwenyezi Mungu anawafahamisha kwamba jini sawa na viumbe wote wengine.
Na tumewakalifisha kazi chini ya ins binadamu kama Suleiman, na wakifanya makosa tunawatia adabu. Sasa nyinyi mnafanya miungu eh? Haiwezi kuwa. La pili ni kwamba hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu kumjalia Suleiman, kumpa fadhila hizi, fadhila minna, sio ikiwa minna, usiulize kwa nini itawezekana, kama alivyosema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Subhana, ikiingia subhaniyat llah, utakaso una uwezo mkubwa wa Allah, usiulize vipi kamchukua sehemu ya usiku juz'an min al-layl, a fraction of the night, sehemu ndogo tu. Subhana asra bi'abdihi laylan, na kusema laylan sehemu yote ya usiku min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Vipi itakuwaje kiwiliwili au kwa roho nini? Wakishatia subhana watakeni kwa Mwenyezi Mungu anashindwa kumpeleka kwa sehemu ndogo kwa wakati mdogo. Kaumba mbingu zote hizi na pepo na kila kitu kwa kun fayakun, lakini mwenyewe kajalia marahil sita ayam, kumba mbingu na ardhi na sio ayam kwamba ni siku. Siku sisi tunahesabu kwa jua letu tunapozunguka na sio ardhi yetu tunapozunguka na kupigwa na jua, upande mmoja umepata usiku, moja mchana, ukija tena ukaja mchana tena mshakuwa siku moja tena. La, ilipokuwa hakuna ardhi, ilipokuwa hakuna nini, siku iko hesabu hivi kabla hatajaumba wa hiya dukhan kwanza akatoa amri na akafanya ipate kubarudika, alafu baadaye akaimegua hii akafanya hivi akatiatia vitu vyake kama vilivyokuja katika aya kadha kadha, tushaeleza siku za nyuma. Kwa hivyo sita ayamin, maulama wa kisasa sema sita marahil, stages, phases mbalimbali za kutengeneza. Sio kama Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kwa kun fayakun, anaweza, lakini anataka kutufundisha sisi kwamba jaribuni katika kutengeneza mambo yenu yanakwenda kwa mpangilio na kwa phases. Ikiwa Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kun fayakun, unamlaumu kwa nini kafanya kwa sita marahil? Unamlaumu kwa utakeni mwenyewe kataka hivyo. Sitaki kwa kuni ifanye kwa sekunde moja, nataka nifanye kwa wakati ninaotaka mwenyewe, hata ikiwa phase hizi zimekwenda kwa million of years, miaka mamilioni. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha hapa kwamba kazi ambayo binadamu walikuwa wakiweza kufanya, basi kamjalia Suleiman ana power ya kufanya mambo ambayo binadamu inakuwa ni kazi kubwa sana. Al-amalu shaqa allati la yutiquha al-bashar bisuhula, amali kazi ngumu binadamu hawezi kuifanya kwa rahisi. Kuvunja mapande ya mawe katika milima na majabali, halafu kuyanukulu kutoka hapa kupeleka pahala pengine kwa ajili ya majenzi makubwa makubwa, akijenga majini na nini. Ujenzi alikuwa akifanya Suleiman ulikuwa mkubwa sana, na kuchukua mawe haya kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya ujenzi na tena kutoka mbali sana, majengo makubwa, mahariba al-abniya al-aliya, majumba yalikuwa marefu sana, na kusuru rafia, makasri yaliyoinuka juu mahariba waliosema makasri makubwa, majumba makubwa, sehemu za ibada, sehemu za mikutano, zimetafsiriwa kila maana, lakini kazi kubwa sana mengine hajatajwa kwamba kazi ya ujenzi kujenga infrastructure ya nchi miundombinu inaitwaje? Miundombinu basi yote kafanya Suleiman baina majini na mashetani na yote haya, au sio? Al-a'mal shaqa na kazi kubwa hizi majini na mashetani wamefanya, na istikhraj aljawahir, majohari na gems na jewelry, vitu vya mawe ya thamani, ikiwa chini ya ardhi, ikiwa ndani ya bahari, fi a'maq albihar au tahta al-ardh, kazi zote amefanya jini. Na kwa hivyo unaweza kutizama ufalme wa Suleiman ulikuwa vipi, akamwomba Mwenyezi Mungu jalie ufalme asipewe mwingine kama wangu Na kwa hivyo kauli hii inatuweza kutupeleka katika nini? Kwamba Suleimani nguvu zake si za mchezo. Ya'maluna lahu ma yasha, Majini hao walikuwa wakimfanyia kazi zake anachokitaka yeye mwenyewe kujenga, plani yote anayepanga mwenyewe, lakini mimi nahakikisha kwamba majini na mashetani watafanya kazi kama ninavyotaka mimi. Hapa wanataja masala ya ujenzi wa nchi, yamaluna ma yashau min mahariba wa tamathili wa jifani kaljawabi wa quduri rasiyat, mahodhi makubwa kwa ajili ya mali, masufuria makubwa kwa ajili ya upishi yaliokuwa thabiti, kwa sababu hawezi kubebwa kila siku na kutoa ndani na kurejeshwa, makubwa kwa ajili ya watu wengi, kulisha maelfu ya watu. Taban hii kazi hii ni kazi kubwa alikuwa akifanya kwa ajili ya maslaha ya wananchi wake, sasa kaumu yake, sasa wafuasi wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamjalia uwezo mkubwa akisaidiwa na majini na mashetani. Lakini hapa akataka wa'malu ala Dauda shukra, nataka mshukuru, mfanye shukrani ya al Daudi, watu wa Daudi, wa qalilun min ibadi yashkur, lakini wenye kushukuru katika waja wangu ni kidogo. Na tulielezea kauli mtu aliuliza, hal lishukri haddun, ina mipaka ya shukuru, shukrani. Idha afail ashakir, mwenye kushukuru, mwenye kufanya akaitwa kwamba ameshukuru ipasavyo kushukuru. Naam, anasema kwamba shukrani ikiwa mtu atajiepusha na maasi, kwa hivyo ameshamshukuru Mwenyezi Mungu. Na shukrani kamili an yahmadu Allah ta'ala ala kulli ni'matin alayhi, kila neema aliyopewa amshukuru Mwenyezi Mungu, ikiwa katika ahali yake, ikiwa katika mali yake, na kila mali akaitolea haki yake, kwa hapo itakuwa adda ashukr. Na hata sisi baadhi ya aya kama tunazisoma sisi katika vitendo vyetu ni katika jumla ya shukrani. Leo tunasoma katika sura Zukhruf, subhana alladhi asra bi'abdihi, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Asir, subhana alladhi sakhkhara lana hadha, shukrani hiyo. Unapanda baskeli, unapanda pikipiki, unapanda gari, unapanda basi, unapanda treni, unapanda ndege, unapanda punda, unapanda, au sio? Unapanda lifti, unapanda vitu vyote katika vipando hivi tumefundishwa na Mtume. Sasa unapopanda sema subhanallah, alafu sema Allahu akbar, alafu sema subhana alladhi ni yeye pekee alladhi sakhara, aliyotufanyia wepesi tukuweza kupanda kipando hichi. Wama kunna lahu muqrinin, hatuna uwezo sisi wa kutengeneza. Ni shukrani, si shukrani? Ni shukrani. Shukrani. Siku moja shekhe wetu katika tarawih tumeingia katika lifti, anauliza hapa inafaa kusema subhanallah sakhara lana, hayatufundisha hata katika lifti pia mseme. Naambia shekhe, unatufanyia ujanja bwana, tuambie tu wasemeni, lakini kwa uslubu mzuri kabisa, inafaa hii kama kwamba yeye hajui hivi. Sasa Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri shekhe wetu. Naam. Kaman katika sura Al-Mu'minun tunaposoma Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin, nataka msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kushusha ukaingia katika mji katika pala, au sivyo? Kadhalika aliposema Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultana nasira, katika sura Isra pia ni kuonesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shukru neema ijtinabu almaharim, sawa? Shukru neema kujiepusha na yanayokatazwa. Wa tamamu shukr qawli rajul alhamdulillah rabbil alamin. Ukisema alhamdulillah umeshamshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kumshukuru ipasavyo, lakini sema hivyo tu. Halafu kama wanavyosema watu wengine, inna Allaha subhanahu wa ta'ala yuhibbu kulla qalbin hazin, huyo moyo unaohuzunika Mwenyezi Mungu anaupenda, kwa sababu unasubiri na kumshukuru Mwenyezi Mungu, au sivyo? Kulla qalbin hazin wa yuhibbu kulla abdin shakur, kila mja mwenye kushukuru anampenda. Ataulizwa mtu siku ya Kiyama, umemshukuru fulani wewe, ashakalta fulani? Atasema la, bal shakartuka anta ya Rabb, nakushukuru wewe tu. Akaambia lima tashkuruni, lam tashkurni, Hujanishukuru kabisa. Idh lam tashkuru, hujamshukuru yule, kwa hivyo hujanishukuru mimi. Ashkarukum au lillahi ashkarukum linnas, wenye kuwashukuru binadamu wenzio, basi huyo ndo kama kwa sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Irham man fil ardi yarhamkum man fis sama, warehemuni na washukuruni kuliko katika ardhi, Mwenyezi Mungu apate kushukuru na nyie. Naam. Na aliposema Mwenyezi Mungu kwamba bimaana kwamba tumekutengezeni hivi, tumekupeni hivi, majini mashetani wafanya kazi, fa'amalu amalan hasanan, fanyeni amali njema iwe ni shukran lillah, sio kwa ajili ya litatabaha walitataala, kujikuza na kujionyesha sisi naona tumepewa hivi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutawadhu, kwa ajili ya watu wastafidu min tilka ni'am, kwa mambo ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kwamba binadamu mahma balaghu min ashukr, kadri atapofika upeo wa shukrani zake, hum muqassirin, anayo taksir bado, hajatekeleza ma shakara Allah haqqa shukri, hajamshukuru kama ipasavyo, hajaweza kutekeleza alwafa, kutekeleza kama alivyopewa abadan. Fakaifa idha qassaru min alasas, hajashukuru kabisa kama wengine. Ndio mbaya zaidi, anajitahidi kushukuru akajiona kwa mimi sijashukuru, bali ni kidogo shukrani yangu. Huyu hajatimiza kweli, lakini Mwenyezi Mungu anaikubalia kwa sababu ndio upeo wa uwezo wake, au sio? Kefu na wengine hata habari hana. Ikiwa mitume anaambiwa fanye, watu wengine hata sojali kumshukuru Mwenyezi Mungu abadan. Ghafilu ani shukr, wameghafilika na shukrani, hawajui kulipiza kile anachogewa. Kwa hivyo mtu afanye amali njema hata yakuna minashakirin, awe miongoni mwa kushukuru. Fudail anasema katika kauli taala, i'malu ala Dauda shukra. Qala Daud ya Rab kaifa ashkuruk, vipi nikushukuru? Washukru ni'matan minka, shukru ni neema kutoka kwako, sasa vipi nikushukuru? Akaambia alana shakartani, sasa umeshanishukuru. Hina alimta anna ni'ma minni, ulipojua kwamba neema kutoka kwangu, hiyo peke yake ni shukrani. Hiyo ndio maana hii shukrani. Tayeb. Ikiwa hapa tunaacha kwanza masaa ya kifo kwanza, tusimue huyu Suleiman kwanza, tuache aya 14. Hebu tuende katika nini? Katika baadhi ya mambo mengine ambayo aliopewa nani? Aliopewa Nabii Suleiman na Daud. Tukienda katika surati Naml, na tushapitia siku za nyuma, katika aya 15, walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, tumewapa ilmu kubwa sana. Na katika jumla ilmu katika utume waliopewa wao na ilmu nyinginezo, au sio? Mambo kadha wa kadha. Na hawa walipopewa ilmu, aya 15 surati Naml, walaqad ataina Dauda wa Suleimana, wote pamoja, baba mtu na mtoto mtu, tumewapa ilma. Laqad ataina, tumewapa Dauda na Suleiman ilma. Na baada ya kupewa na yote tuliyosoma sasa hivi katika sura 7, waqala, wote wawili wamesema, wakati wa Daud na wakati wa Suleiman aliposhika yeye, wote wawili wamesema alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, min ibadihi almu'minin. Alhamdulillah, wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah faddala ala alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, aliyotufadhilisha kuliko wengi katika waja wake waumini. Halafu Mwenyezi Mungu anasema katika aya, wawaritha Suleimanu Daud, na Suleiman alimrithi nani? Daud. Kamrithi katika nini? Katika mali, la mali nagawiwa na wote pamoja, watoto, sio? Katika ufalme, naam, katika ufalme na katika utume kamrithi, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu taban, kwa amri ya Mwenyezi Mungu alipotaka. Kwa hivyo amepata utume na amepata ufalme, sawa eh? Waqala ya ayuha nnas, anasema Suleiman, ulimna, hajasema a'lam, ulimna, tumefunzwa, allamani Allahu, amenifundisha Allah mantiqa at-tayr. Mantika natqi ni kusema, usemi wa ndege amemfundisha.
Wa utina min kulli shay, na tumepewa katika kila min, kutokana na kila kitu, kila kitu kinachohitaji utume wake, kila kitu kinachohitaji ufalme wake, ina kitu kinachohitaji katika maisha yake na kaumu yake, min kulli shay amekamilishiwa. Haijabidi kwamba tukanunue katika mji wa pili huko, labda tutatusaidia jambo ya kila kitu chochote. Hebu niambie, na majini na mashetani wenye kufanya jeshi kamili la kila kitu, nguvu za jeshi alizofikia nazo Suleiman si maskhara. Kwa hivyo anavyosema hapa, ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Hiyo fadhila iliyo wazi kabisa, fadhila kubwa sana aliyopewa, sawa. Na hapa tunaona utukufu wa Suleiman. Wa hushira li Suleiman junuduhu, hushira alikusanyiwa, taban amri ya Mwenyezi Mungu, sio? Wa hushira li Suleimana mamnuu sarfa li Suleimana, kwamba linge kwa li Suleimani kwa sio, lakini hii Suleimana daima Suleimana. Wa hushira li Suleimana junuduhu, majeshi yake wakiwemo, tazama hizi forces ngapi za land forces, air forces zote, marine forces zote zimo hapa. Ukitazama land forces min aljinni wal ins, ins wat-tayr, air force na majini, marine za kila kitu na air na kila, sio? Kwa hivyo ukitazama forces zote alikuwa nazo, junuduhu na jund ni askari wengi, junuduhu yani jundi wa aina hii wa aina hiyo, junud leo kajamina wingi hapa ukitumia baina junud na jundi, jundi ni moja na jundi idadi kubwa ya wingi. Junud basi inaonyesha si wengi sana, kwa sababu junud wingi uliokuwa mdogo. Ukirudi katika sigha mufrad jund ni askari kubwa sana, wengi sana. Lakini hapa ili tuoneshe sections mbalimbali, junud wa aina jini wa aina insa, ndio kwa maana ikatumika junud. Wallahu a'lam. Junud aljinni wal insi wat tayr fahum yuzaun, wakawa wanagawiwa kila pala. Hebu niambie, jeshi ya aina kama hili, junud min aljinni wanaweza kufanya nini? Man yaghusuna, wanapiga mbizi baharini, wanapiga mbizi katika ardhi, wanakwenda katika hewa. Katika junudi wake tusisahau alikuwa na jeshi aina gani? Ifritu min aljinn. Alikuwa aina jeshi aina gani? Alikuwa na jeshi la nini? Ya jeshi ayyukum yatini bi'arshiha kabla an yatuni muslimin. Jeshi la watu katika personeli yake ya jeshi alikuwa ana alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi kabla nini japepesa yartadda ilaika tarfuk kabla japepesa. Sasa ikiwa jeshi nalo kama hili, huyu nabii nani, Nabii Suleiman jeshi lake, unajua deployment jeshi, deployment yani kuwazi, kugawa, kama alivyosema fahum yuzaun, alikuwa ni hali ya juu ya deployment. Mahitaji aina hii ya jeshi sehemu binadamu ende pande, majini ende pande, ndege, ala kila kitu. Sasa ndege anafanya kazi gani? Unajua siku hizi kuna kila aina ya vifaa vyatumia, vifaa vya kwenda bila watu, ndege, au sio? For surveillance na reconnaissance. Reconnaissance yani ni istitaa wanaitwa Kiarabu. Unakwenda unazunguka, alafu inaleta picha kwa remote control, ndege zinaruka. Ndege wanaita UAV, unmanned aerial vehicle, unmanned flying vehicle, yenye kuruka hazina watu ndani na kompyuta ndani na kwa control, kwa remote control zinaruka tu, zinakwenda na picha zinapiga zinaleta. Hizi unmanned. Tayib, Nabii Suleiman alikuwa na hudhud, alikuwa akimletea habari, yuko wapi? Kama hajaja nitamtia adabu leo, nipe sababu ya kukubalika ya kughibu kwake. Akakaa kwa mbali, alafu akasema fatafaqada tayr faqala ma li la ara alhudhud, mbona simuoni hudhud? Am kana min alghaibin, kakimbia nini karibu. Law adhibannahu adhaban shadidan, nitamtia adhabu au la azbahannahu. Ikiwa mtu ana react kama hivi kwamba anatekeleza punishment kwa kutia adabu, jeshi lote litakuwa sawa.
Lakini leo kafanya mchezo, usifanye tena eh. Mwingine kafanya tena, usifanye tena eh. Ah, kamanda yule usifanye tena tu basi, hafanyi chochote. Kwa hivyo utaharibika jeshi. La tena, watu wote wajue la adhibana adhaba shadidan au la azbahanna, kimchinja moja na ndege tele kila aina, au sio? Au la azbahanna au nini kasema, au liatini bisultani mubin. Alipokuja anakuja kwa woga, famakatha ghaira baid, sio mbali kiasi amsikie, lakini kakaa baidi kidogo, sio ghair baid kwamba chini yake. Usije ukanibaka, wacha kwanza niseme yangu, alafu baadaye fanya unakuta. Faqala, akasema nimekuletea information wewe huna. Kazi yangu ya surveillance hii na reconnaissance ya ndege za kwenda ndege zinatizama. Zamani walikuwa na uyun baina Suleimani na vita vilivyokuja karne 5, 10, 15 zilizopita, jeshi la Suleimani lishaondoka kwa sababu zile fadhila kapo yeye tu. Jeshi la kuweza kuleta habari haraka, ndege akaruka, Hudhud kaleta habari kutoka Yemen, wanaabudu jua, sio wanafanya, au sio? Jeshi lile limeondoka, limekuja hivi karibuni, limeanza. Wanajua nao ndio walianza. Suleimani alikuwa, hebu niambie, majeshi haya yote yanakwenda na vyombo vyao vya kisasa vyote, anaweza mtu akasema mimi nitakuletea kitu chako, kitu kilichokuwa Yemen huko na yeye yuko Falastini, atakuletea kitu kabla ya tada ileka tarfuk, eh? Ile jicho tukutikisika halijawahi pop kaliona mustakira mbele yake. Haniambie jeshi lake nao uwezo huo, jeshi lake binadamu sasa. Kwa hivyo ile yote kuonesha namna gani jeshi la Suleiman lilikuwa katikani. Alikuwa nayo air supremacy, utukufu wa hewani, alikuwa nao marine supremacy kwa majini, land supremacy. Supremacy yani utukufu kwamba yeye ndio mwenye kuongoza. Ambaye analetea dhahabu, atumiduna ni bimali, alionipa Mwenyezi Mungu kubwa, kheri matakum, chukueni chukueni mali yenu. Na hii dalili ya kuonesha wala si chochote. Kachara tu ulioniletea dhahabu yako masanduku 10, 20, chukua mwenyewe. La wallahi, mimi na majini na mashetani wanapiga mbizi wakiniletea majohari ya kila aina, malulu na marjani na nini, au sivyo? Na hii dalili ya kuonesha jamani, kila tukitasara tukijaribu kuwasfu kuipata ile picha ya utukufu wa ufalme. Mnaposoma vitabu King Solomon's Mines, Mfalme Sulemani na mashimo ya hazina, treasure zake, hivi visa vya kubuniwa, lakini asili yake kutokana na vitu vya asili, au sio? Maneno yapo katika nini? Katika Qur'ani ambayo inatupa faida kubwa sana. Na tukiwacha jeshi la Suleiman na uwezo wake mkubwa, tunajua maana wa Suleimana arih li Suleiman. Na Suleiman tumesema ni kama nini? Ni kama kutaja kwamba katika neema zake basi moja ni rih, ya pili majini wanafanya kazi kwa amri yake. Lakini katika nini? Katika uchunguzi wa mwenyewe Mwenyezi Mungu, katika uchunguzi wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima wafanye kwa uoga. Hata Nabii Suleiman anafariki na wao wamo katika nini? Katika utekelezaji wa kazi, hawajui mpaka alipoanguka. Inatosha kwa leo hapa, tusimama inshallah. Hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.